Ni sisi, okay, Beka family. Are you okay? Are you alright? Na kama uyuko sawa tuambie mbona uyuko sawa. Ni mimi hapa Peter na niko na nani hapa?
Ni kijana wenyu, your boy Kioko mwenyewe. Leo tuko na Pinches. Tumekuja mahala hapa tuwajulisha zaidi. So tunashukuru sana kwa siku ya leo pia. Unajua nasemanga si rahisi kuona siku kama hii.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So tunasema ni Mungu ametujalia, tunashukuru sana.
Kabisa kabisa.
Yes. So Peter, unaweza waambia hebu update kwanza.
Okay guys, kwanza leo tunampatia Mungu shukran kwa hii siku yenye ametupatia. Unajua kuona siku ya leo sio jambo rahisi hivyo pia, si ndio? Ama ni uongo?
Si jambo rahisi kweli.
So unajua hapa tumeweza, okay, vile jana tulikuanga live tuliweza kutokea na mteule na akatuambia kuna mission atatupatia. Oh, kuna mission ilikuwa atatupatia, na hiyo mission alituambia tuweze kukutana pale, tuweze kukutana na hapa, sisi hapa ndo tuko hapa. So ni ile yenye tulikuwa tukuje na akina Beka na Brayo, lakini sasa unajua Beka kuna shida iliweza kumtokea, aliweza kumwona tumbo, baadaye tukampeleka hosi. Na ile kumpeleka hosi, daktari vile alikuwa anasema kuna ni kama alikuwa amewekewa sumu, but tumuombe na tunajua kila kitu kwa maombi, mkituweka kwa maombi kila kitu itakuwa sawa. So ni ile tumeacha Brayo akiwa na yeye huko akimhudumia akimwangalia, na sisi tukasema acha tukuje tukutane na mteule aweze kutupatia hiyo mission alikuwa amesema atatupatia. So guys, ndo maana tuko hapa tuweze kukutana na mteule aweze kutuambia, kutupatia hiyo mission, na mi najua kila kitu itakuwa sawa, ama aje John? Kioko.
Kwa kweli family kama venye mmesikia Peter venye amesema, nawaambianga kila siku huwa tunapitia wakati mgumu sana.
Yeah.
Sababu unajua hii kazi ambayo tunafanya, kazi ya Mungu ya kujitolea, kuna mambo mengi, yani kuna majaribu mengi lazima ukuwe tayari kuyapata.
Majaribu iko mingi. Kabisa kabisa.
Sababu kama haya, unajua si kitu rahisi kwa mfano, yani si jambo rahisi.
No, na unajua kitu cha maana naweza ona yenyewe tufungulie na maombi tu.
Yeah.
Juu unajua hapa ni mission, tumekuja hapa tupewe mission.
Yeah.
Na hiyo mission mimi naweza omba sana kwanza tufungue na maombi. Tuombe tu, tuombe.
Sasa. So wale wenye wanawatch hapo live, wenye wanawatch, mtukumbuke kwa maombi sana kwa sababu tunapitia mengi. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Acha nitoe kofia. Mfalme wa majeshi, Mungu mwaminifu, tazama tunakushukuru siku ya leo mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya kutulinda na kutuwezesha. Hakuna Mungu aliye kama wewe wala hakuna kufananishwa naye. Tazama Mungu wangu, umetupa nguvu, umetupatia afya kwa ajili ya upendo na mapenzi yako. Tunashukuru yote mfalme. Kwa imani Mungu wangu tunakuomba mfalme, hata ukatuongoze, ukatuonekanie mfalme na kutujalie hekima Mungu mwaminifu. Majaribu yote ya mwovu shetani ambayo Mungu wangu tunayapitia, nenda ukatupe nguvu, ukatupe Mungu wangu hata imani ya kutosha mfalme, ili tukaweze kuyashinda haya majaribu. Ukatuonekanie mfalme na kutulinda, maana ni Mungu mwenye uwezo. Kwa imani Mungu wangu pia ukatupe nguvu ya kuweza kuepuka majaribu ya kila aina ya yule mwovu shetani.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu, ama na kuamini, amen.
Amen. Amen.
So Peter, itabidi tufuate masharti ya mteule.
So itabidi tufuate hizo masharti zake tu.
Kwa sababu mteule alituambia tufike mahala hapa na inabidi, kwa sababu lazima tukuwe watiifu. Unajua wanasemanga ukiwa mtiifu na mnyenyekevu, mazuri huwa yanakufuata. Kwa hivyo lazima tusikie sauti ya mteule.
Kabisa kabisa. Ya mteule vile anasema na sijui
Peter,
na kwa pande gani, lakini acha tusubiri tu.
itabidi si tuende njia gani?
Sijui ama tutulie tu hapa.
Lakini Peter, kuna kitu inanisumbua akili. Yaani mbona tu sisi? Unajua saa zingine lazima ujiulize maswali zingine. Mbona tu sisi kwa sababu ai, mbona tu haya kutebeka?
Hapo ndo yaani mpaka mimi nashindwa.
Unajua mambo yani yeah.
Daktari anasema ati alikuwa amewekewa sumu, poison.
So
Hai ya.
yani after tu mimi hivi. Sijui ni kazi naitana.
Lakini mimi najua tu kwa maombi tukizidi tu kuweka kila kitu na maombi, Najua kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Na mimi najua Beka katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, atapona katika jina la Yesu.
Yeah. Atapona kwa imani.
Please guys, mtuombee. Tunapitia majaribu mingi sana kabisa.
Yeah.
Mtuombee kabisa kabisa.
Unaona hata nimechukua hii mti kwa sababu bado nasikia mwili ikiwa weak.
Unasikia mwili aje?
Nasikia tu mwili ikiwa weak but naomba Mungu, nashukuru tu Mungu kwa hiyo nguvu yenye amenipatia.
Lakini sijali. Amen, amen, amen.
So
Sasa mimi kitu ilinishtua ni hiyo story ya jana. Hiyo story ilinishtua jana.
yeah.
Ati ilikuwa twende mission tukiwa nne. Tena Beka akaanza kuleta shida na tumbo ikaanza kumsumbua.
Na kwani hii mission yenye tulikuwa tunapatiwa?
Sijui
Mbona tu kitu kama hii itokee, yani before hiyo mission. Lakini iko tu sawa.
Sijui.
Si baadhi wale wenye wanaocha hapo hivi, tunaomba tu mtukumbuke sana kwa maombi.
Mtukumbuke kwa maombi, mtukumbuke.
Tukumbuke kwa maombi sababu majaribu ni mengi.
Sana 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 sana.
Lakini sisi tunajua kwa imani lazima tutayashinda.
Amen, amen. In the mighty name of Jesus.
Lazima tutayashinda.
Tutayashinda kabisa.
Hata liwe liwalo, lakini hatutakoma kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Lazima tuifanye, shetani apende asipende.
Asipende. In the mighty name of Jesus.
Tunasemanga we believe in faith. Sisi kama Beka Clan family we believe in faith.
Yeah, na leo tujavaa hiyo Beka lakini ni sawa tu.
Yes. Tumevaa kwa yeah, like
Tuna imani.
Ina maana hata uwepo Mwenyezi Mungu ukifika hamwezi gundua au hamwezi sikia.
So pole mteule.
maana
Samahani mteule.
Ina maana wakati ambapo tunaingia, wakati ambapo niliingia hamkuweza kunisikia.
vile kuna jambo ambalo linasumbua kwenye mawazo. Tuomba radhi sana.
Je, nikuulize, wakati ambapo jambo linakusumbua kimawazo, mimi nikisha kuja hilo jambo bado linakusumbua, mbona huwezi kujua kama mteule amefika na amekuja kunisaidia?
Ndio. Kwa umbali nimesikia uwepo wako, lakini
Kama ulisikia kiumbali, mbona ukaendelea na stori yako?
naomba radhi sana. Naomba radhi kwa hilo.
Naomba radhi mteule.
Tuomba radhi kwa hilo.
Tuomba radhi mteule.
Ndio.
Nisikilizeni,
Naam.
Naam.
mimi nimeitwa kwa lengo moja tu. Niliwaambia tukutane kwa lengo moja peke yake. Kwa muda huu najua kijana wenyu Beka anaumia
Ndio.
Ndio.
na mjini yapi atamkuta, kwa sababu wakati ambapo nazungumza na nyinyi wakati huu anapanga kupasuliwa, kufanyiwa upasuaji. Nyinyi mnasema ni sumu alikuwa amewekewa kwa chakula, ila nisiwadanganye, mtakuwa mnakaa na yeye, kitu ambacho kiko ndani ya tumbo yake kitakuwa kinajaribu kuwaua nyinyi mkiwa naye usiku.
Mteule. Na ina maana nini mteule?
Namaanisha ya kuwa Beka sio sumu ambayo amewekewa sumu, kwa sababu hajala pahali popote pale kando na nyumbani, pahali ambapo mnaishi.
Kawaida ya Beka ananga mazoea ya kula ovyo ovyo. Hata jambo hilo lilitusikitisha zaidi.
Hata mimi nilitisha vibaya sana.
Madaktari wataamini ni sumu amewekewa, ila wakati ambapo mlikuwa tunaongea na nyinyi hapo jana, mkifanya maombi yenu ya kufungua ulimwengu, nikichukua dhabihu,
Ndio. Naam.
kuna mmoja ambaye alizungumza vibaya sana na akamtupia mende, na huyo mende ndio ako tumboni mwa Beka. Ni mende mkubwa, mende mwenye pembe, amekaa ndani ya tumbo yake, na huyo mende hajakaa ndani ya tumbo yake kwa ajili ya kumtesa, la hasha, ni kwa ajili ya kuoa nyinyi, familia yote ya Beka Clan.
Ina maana kuna watu wafurahia kwa ile kazi ambayo tunaifanya.
Jambo ambalo nawaambia jana nikichukua dhabihu, kuna yule ambaye alikaa kazi yake ni kuzungumza matope. Katika maneno yake alimkwaza sana Beka, akakasirika, nusura ya kuumia, akateseka ndani ya roho yake, akajiuliza ni kwa nini Beka Clan 2 ikiingia katika maombi wakuja kumjua Mwenyezi Mungu, shetani anatokea kando, anakuja kugeuza, anakuja kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Akiwa katika hayo mawazo, alitupiwa mende, Akizungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu akatupiwa mende.
Mteule, tuomba sana kumwona kaka yetu akiwa katika hali ya kawaida. Tuna imani.
Mimi nimewaambia na nitajirudia, kuanzia wakati huu, msiposhikilia imani yenu na maombi, huyo mende atawamaliza nyinyi.
Ndio.
Akishamaliza nyinyi wote, atamtesa Beka mpaka mwisho.
Samahani mteule, mponye, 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 mponye mteule. Samahani.
Nilikuambia usiwahi jaribu kunipigia magoti mimi. Hiki jambo hili nimekuwa nikikwambia, mimi sio kupigiwa magoti.
Samahani. Mteule.
Kila wakati nimerudia, lakini unisikilizi Kioko.
Mteule, sikupenda kwangu. Kaka yetu mteule.
Hapana. Najua hii si wakati wa kulia. Ilikuwa hata niwapatie mission, ila naona hii mission ikikatiza
Lakini mimi mteule ni
kwa sababu ya kijana wenyu Beka, kwa sababu ndio kiongozi wenyu. Hii mission nilikuwa nataka msafiri, ila nimeona kabla ya hajapona, kabla mjamponya nyinyi wenyewe, basi hii mission hamtaenda
Mteule.
na mwezi enda bila yeye. Kitu ambacho najaribu kusema ni lazima Beka apone ndiposa muende, na atapona kupitia kwa maombi na kupitia kwa kazi yenyu ya mikono.
Ndio.
Nyinyi mlikimbilia kumpeleka hospitali kwa sababu mliona naumia, ila mngeita uwepo wa Mwenyezi Mungu ningekuja kuwasaidia, lakini kwa kuwa mmeshampeleka hospitali, ndio ni tutamsaidia, lakini sio wakati huu.
Ndio.
Wakati huu ni wakati mgumu sana. Kando na hilo, mlimpeleka hospitali na mnajua vizuri hamna hela, mlijikosea. Sisi tunang'ang'ana kuingia mwaka mpya na mambo mengine mapya, tumeanza mwaka mpya na mambo mapya, nyinyi mmempeleka hospitali.
Mteule.
Wacha niwaambie kitu, wacha niwaambie kitu.
Hali yake ilikuwa mbaya sana.
Naam.
Mtu akianza kugonjeka katika hiki kikundi cha Beka Clan, mkiona ameanza kuumia,
Ndio. Naam.
na hata huyu mwenye amewashikia simu hapa akianza kuumia popote pale ambapo ako,
Ndio. Naam.
mnaniita kwanza ndio nawaambia ni wa hospitali au ni wa sisi kumponya.
Ndio.
Ndio mteule.
Tuomba msamaha. Lakini ni jambo ambalo lilifanyika kwa ghafla.
Wacha niwaambie ukweli, wakati ambao mnafanya hii kazi, kuna wale ambao wafurahii, kuna wale ambao wanaona kama mnaharibu mipango yao, na ni wachawi ambao wamejificha. Mkikutana nao mtazungumza vizuri, ila mkiondoka watanena mabaya nyuma yenu, wataongea uchafu nyuma yenu, wataongea matope. Ila jambo ambalo nawaambia ni msipojichunga watawamaliza. Msipokaa na wima kwa kazi ya Mwenyezi Mungu mtaangamia nyinyi wote. Ndiposa walianza na kiongozi wenyu jana usiku saa 9 wakamtumia mende. Ameenda ameshika tumbo lake na amekwama, wanasema ni sumu inakoroga, kumbe ni mende mkubwa amezunguka ndani ya tumbo yake. Huyu mende ni mende mwenye rangi nyekundu ambaye ana pembe nyeupe. Sijui kama mayo kwa hii dunia mayo ana mende kama huyo.
Ajabu.
Sijaiona.
La hasha, mimi sijaiona jambo kama
Basi ametumiwa mende, ninamtesa. Beka alikuwa na ombi la kutengeneza nyumba ya watoto ambao wako nao.
hilo. Ndio.
Alifanya makosa kusema mbele za watu kwa sababu wameshaifunga. Mchawi ambaye amemwekea mende amefunga nayo mipango, hata faulu.
Amen, amen.
Ina maana unamaanisha tusio tunasema
Namaanisha Beka hata faulu. Wewe unasema amen kwa nini?
Sasa Beka atafaulu.
Wameshamfunga. Wakati wamemwekea mende wamefunga kazi yake. Na wacha niwaambie itachukua muda ndio kurudi sawa.
lakini
Hata sisi tukuje tumponye wakati mlipeleka hospitali, lazima itachukua muda. Kwa sababu mende itabidi. Wakati amempeleka hospitali itabidi. Huyu mende ameenda amechukua figo lake, ameunganisha na tumbo lake. Lazima watakata figo nusu, wakate na tumbo nusu, ndio washone. Itachukua muda. Na mipango yake ambayo alikuwa anapanga sidhani kama itafaulu kwa wakati huu.
mteule, naomba Ndugu yetu apone kwa haraka.
Ndugu yenu atapona, ila itachukua muda.
Samahani.
Na kukatwa figo, nyinyi wenyewe mmejiweka kukata figo, kukatwa nusu ya figo inagharimu pesa mingi ambazo mtaamini. Wakati ambapo mnarudi hospitali leo jioni, mtasikia wenyewe.
Mungu wangu.
Brian ameshapewa bill, ako nayo. Na wakati mimi nawaacha hapa, siwapatii mission, nataka mwende muangalie bill, mkose ambao mmejiletea, tabu ambazo mmejiletea. Hamwezi amini maandikiwa bill ya 150,000 ndio kijana wenu apone.
Elfu
150. 150,000 ndio Beka aweze kupona. La sivyo mnampoteza. Sisi tutamponya kivyetu. Watoto nitamuita leo jioni, nitamueleza kile kitu ambacho kilitokea, nitaongea na yeye, ila bill lazima mtalipa. Wenye mmempeleka, hii ni adhabu nawapatia, lazima mtafanya nini? Mtamlipa.
Mteule.
Mkitaka Beka arudi, mtalipa bill.
Mteule.
Kama mtaki, msilipe bill.
Tuko tayari kwa ajili ya kila jambo.
Jambo la mwisho, usisahau maombi. Maombi ni muhimu.
Naam.
Msipoomba hakuna kitu ambacho kitatendeka. Nimewaacha muingie katika maombi, la sivyo hakuna kitu ambacho kitatendeka.
Naam.
Amani ibaki kwa Beka Clan. Tumeelewana?
Naam. Amin.
Amani ibaki nini?
Kwa Beka Clan.
Hakikisheni mmetafutia pesa muokoe kijana wenu, la sivyo mimi naenda kufanya kadri ya uwezo wangu.
Ndio.
Tukutane jioni pale hospitalini kuchukua bill.
Na mambo gani?
Nakwambia Kioko, nimechanganyikiwa.
Figo tena. Mimi pita. Kuna watu wafurahiangi wakati tunafanya kazi ya Mungu. Mimi kwa sababu yeye ametokea. Sasa sijui utafanya nini. Wewe unafanya nini sasa? Hiyo pesa utatoa.
Kusema kweli Kioko kwa saa hii nakwambia saa hii nimechanganyikiwa vile najihisi, sijui najihisi aje, kwa sababu hiyo ripoti ya kusikitisha vibaya sana kabisa.
Mimi hata sina furaha. Kwanza unajua kitu inaniuma. Yaani tu ni mtu mmoja tu. Ai. Unajua wanafanya mi hata kuna kitu inanikujia kwa akili. Unajua wanafanya hivyo kwa sababu wanajua once amemaliza Beka. Eh?
Sasa nitumalize.
Ametumaliza. Unajua pia wale watoto. Lakini Peter, lazima tusimame imara. Lazima tusimame, lazima tusiachane, tusitengane. Unaona, kwa hiyo wakati mgumu lazima tushikane mikono pamoja. Mimi najua tutaweza. Najua ni ngumu sana lakini sasa itabidi tu.
Yaani Nakwambia kwa hii Beka Clan tumepitia shida.
Yaani
Lakini anyway guys, tumeweza kupata hiyo ripoti ya
tisha sana.
kutatanisha. Na so guys, kitu yenye tunaweza omba sana muweze kutuweka kwa maombi, na pia sisi wenyewe tutazidi kuomba na tutazidi kujituma kwa maombi kabisa. Juu unajua kuna maadui wengi sana watamani tuendelee na hii kitu ambayo tunaendelea nayo. Na mimi najua kupitia maombi yenu tutaweza kufaulu katika jina la Yesu.
Sasa ni kitu ilikuwa iko serious hivi. Mimi nilikuwa nadhani ni kitu ya kawaida.
Na pia vile ugonjwa wangu pia imekuwa ikinisumbua sumbua. Hii ugonjwa wangu tena imekuwa ikinisumbua sumbua, lakini nang'ang'ana ng'ang'ana.
Kwa sababu mteule amesema tuombe. Sasa tuambie family.
So guys, wacha tuombe.
Tunaweza ambiaje? Before tuombe kuna kitu tunafaa tuambie. So family, yeah. Kumbukeni mmekuwa pamoja na sisi. Na sasa haya mambo naona yanakuwa yanazidi kutulemea zaidi. Kwa sababu kama venye mmesikia, Beka sasa yako hali tatanishi sana.
Mahututi.
Kwa hivyo ile kitu yenye tunaomba, kitu ya kwanza tunahitaji maombi yenu sana. Zaidi maombi yenu.
Yaani mkumbuke tu Beka Clan.
Kwa maombi, Mtukumbuke tu kwa maombi kabisa.
Kumbukeni Beka.
Beka Clan, hii family ya Beka Clan, naomba tu mtukumbuke kwa maombi.
Yeah, mtukumbuke sana. Kumbukeni.
Juu vile mambo unaona vile inakuwa hayafurahishi. So sasa
Na pia venye mmesikia kuna bill inahitajika.
Si ndio?
So
100 and
msichoke. Peter, acha tuambie wasichoke. Unajua hata mimi nilikuwa kwa hiyo hali ngumu. By the way, wale watu ambao walinishikilia sema ni asante. But
Sasa mimi tena nashindwa hizo pesa ni 100 and what and 50 70.
70.
Hizo pesa ni mingi sana. Sasa nashindwa kwa sasa tutatoa wapi?
Mambo mengine haya.
Lakini najua tukiwa na Mungu kila kitu ni it's possible.